Nichukue fursa hii kuwakaribisha katika eneo hili la Mkomazi ambako ni kambi ya kijeshi ambayo tunaendeshaga mafunzo ya utayari, lakini yale yanayobeba medani za kivita. Jeshi la Polisi kupitia kamisheni yake ya ushirikishwaji au ya polisi jamii inaendelea kufanya kazi zake kwa kushirikiana na wananchi. Wamejitokeza wenzetu wa Islamic Help ambao wana mitambo hii, ni wataalamu wanaowekeza katika utoaji wa misaada ya uchimbaji wa visima. Eneo hili la Mkomazi kama nilivyosema ni eneo ambalo tunaendesha mafunzo ya kijeshi. Mwaka 2021 tulipita hapa tukafanya mafunzo, lakini tulipata shida kubwa kwa sababu kulikuwa kuna maji. Kwa kujua changamoto hii na sasa hivi nakaribia kuwaleta wengine hapa, tuliwapata wadau wakiongozwa na ndugu yangu ambaye ni balozi wa maji mkoa wa Tanga, ndugu Habib na timu yake. Wamefika kuungana nasi kufanya utafiti, lakini wameshajitolea, ndio maana mitambo iko hapa. Wameshajitolea kwa ajili ya kuyatafuta maji, kuyachimba maji na kuweka mfumo wa maji ili yawe katika hali ya kutumika. Kwa hiyo kwa niaba ya Afande Inspector Jenerali wa Polisi, Afande Camillus Mongoso Wambura, natoa shukrani sana kwa Islamic Help, lakini na wadau mbalimbali ambao wameungana nao kwa jambo hili ambalo ni la kiutu sana na lenye thamani kubwa kwa jeshi la polisi. Ninatambua kwa Mheshimiwa Waziri ambaye ana dhamana ya kuendesha shughuli za Wizara ya Maji ameshatoa maelekezo. Mheshimiwa Aweso ametoa maelekezo na wahusika wameshafika kufanya utafiti wa kutafuta maji katika maeneo haya.
Tuko hapa baada ya kupokea maombi ya ndugu zetu wa Jeshi la Polisi Tanzania kupitia IGP, lakini vile vile chini ya usimamizi wa mkuu wa chuo ndugu yetu Lazaro Mambosasa. Lengo na mazumuni la sisi kuja hapa kama wadau wa maendeleo, kwanza ni kupongeza ushirikiano mwema wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kushirikiana na wadau wa maendeleo walioko ndani ya nchi na walioko nje ya nchi. Leo hii Islamic Help ni taasisi iliyoko ndani ya Tanzania, lakini imefanikiwa kuleta wadau kutoka nchi ya Kuwait ambao wameamua kufadhili mradi wa kisima kirefu. Tumefanya survey kwa kushirikiana na viongozi wenye zamana, tukapata eneo hili ndilo ambalo linaonekana kuwa na chanzo cha maji, na maana kuna resources hapa ambazo zinatusaidia sisi kuweza kubaini upatikanaji wa maji.
Pekee nashukuru kwa Jeshi la Polisi kuwa katika eneo hili, limetusaidia kupata huduma ya maji katika eneo hili. Tusaidia sisi jamii ya kijiji cha Mkundi ya Mbaru, na pia mradi huu tunashukuru kufika karibu katika eneo hili.